Bwana, kwanza muda uliopangwa wa event.
Mhm.
Tuliambiwa event inaanza saa 8 mchana.
Ah.
Na mliwahi?
Ndio, waliwahi saa 6 mchana huko.
Tuliwahi saa 6 mchana, mimi niko pale.
Hey.
Saa 6 mimi niko Superdome pale. Fika pale ukumbini naona wapambaji tu.
Hey. Wanapamba.
Saa 8 naona wapambaji.
Hiyo saa 8 hiyo. Eh.
Saa 10 naona wapambaji.
Wapambaje?
Hamna nani, hamna nani.
Saa 11 naona wapambaji, ndio muda wa mechi ya Simba na Yanga.
Eh, eh.
Nikasema hivi leo kweli jambo lipo au nimekosea ukumbi?
Au sio ukumbi huu?
Ikafika saa 1 nasikia Simba kafungwa.
Eh. Oh.
Ukumbini niko mimi na wapambaji na waandishi wa habari wengine.
Acha bwana. Au wewe ulikosea muda.
Ilianza saa ngapi event?
Lakini event imekuja kuanza saa 2. Mle ndani kulikuwa na watu kama 15 au 20 pamoja na waandishi wa habari.
Wewe.
Ukumbi mzima.
Ukumbi mzima watu walikuwa hawajafika.
We.
Kwa sababu hata tuzo ya kwanza ya Diamond alikosekana mtu akuja kuipokea. Ile ya Chi.
Ikabidi aende MC.
Ikabidi sasa MC aende akachukua ile tuzo.
Du.
Umeona eh?
Ah, maskini.
Kwa hiyo yani arrangement ya muda ulifeli hapo. Sasa nikajiuliza wale
Au Simba na Yanga imeharibu mama.
Hapana, hapana.
hapana. Hapana. Kwa sababu ni matukio ambayo yapo ndani ya wizara moja.
Haihusiani kabisa. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi wao wenyewe wa arrange muda gani tunafanya matukio yote
Wajue namna ya kuarrange, yeah.
Mm.
mawili na matukio yote ni makubwa.
Kabisa.
Kweli.
You understand? Na sasa najaribu kujiuliza wale BET BI, tumeona kuna BET, tumeona kuna
Mm. Mm.
Kuna MTV.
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 Hawa walikuwa wanafanya kazi gani kwenye hizi tuzo zetu?
Sasa hapo mimi hapo na
Hiyo sio kujifunza sana hiyo.
Wakatuambia ngoja kwanza kabla hujaweka kitu.
Mhm.
Wakatuambiaje?
Eh.
Hawa BET watarusha show yetu live, watapost content zetu.
Eh. Ndio. Eh.
Hizo content mbona hatuzioni?
Kaka.
Nimetembelea sana page yao.
Na
Mbona hatuzioni?
Hamna kitu.
hamna kitu.
Kikweli hamna kitu. Sijaona chochote.
Na sisi tusiposte za kwao basi.
So hatuwezi kujishikilia sisi wewe. Sasa tutaweza
Eh.
Tuzo zao ni kubwa.
kujishikilia.
Sasa hiyo swala muda imekaje?
Unajua imekaaje?
Wasanii wenyewe wanazipenda zile kaka.
Kwa nini sasa imekuwa hivyo? Mwitikio ulikuwa mdogo na hata hivyo value ya tuzo zetu imeshuka. So imeshuka, sio ni hatuna kabisa, sio naelewa vizuri.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka kuna tuzo alishawahi kushinda sio David sio ni nani. Hata hadi leo nasikia eti hajapata hiyo tuzo yenyewe, hadi leo hajapelekewa.
Eh.
Hajaipata hadi leo, sijui hata hii mtu yuko Nigeria hapa.
Se.
Yaani kuna vitu vingine ujue tunavifanya.
Ah, kama Tanzania.
Yaani kuna vitu sikia nikuelekeze na nini vinafanya hata watu wenyewe wa Tanzania wenyewe tuzipotezee tuzo.
Da. Eh.
Na mtu wa nje akiona watu wenyewe hatuko proud na zile tuzo, hata yeye mwenyewe yani hawezi kuziona fine.
Yes,
Anazipush.
Sio naelewa vizuri.
yeah.
Yeah, sure.
Kwa kama sisi wenyewe hatusupport kitu, watu wa nje pia hawezi kusupport kitu chetu.
Hawezi kusupport kabisa.
Sio naelewa vizuri kwa sababu hao ni wenyewe. Wewe imagine mtoto mzazi wake hamtaki. Wewe jirani unajifanya unamshikilia, utaweza?
Wajifanya unamshobokea yule mtoto.
Utaweza?
Ah,
Sasa ulipofika
Utaweza?
utapita.
hiyo saa 8, ulipofika hiyo saa 8, ulipofika hiyo saa 8.
Huwezi.
Saa 9, saa 10, 11, 12, saa 2. Show ikaisha saa 9. Mashow saa 8 hivi, saa 7.
Kaka nimekesha. Nimekesha.
Yaani kwa kifupi ni kwamba kuna
Kwa
Nimekesha
namna ambavyo inatakiwa
maana
nakwambia, nimekesha pale.
ifanyike. Na kama ni mabadiliko, inatakiwa ifanyike mabadiliko makubwa kwa sababu inatakiwa ifanyike vitu ambavyo vitawaingia watu vichwani.
eh.
Kwa sababu
Kabisa. Mindset.
We.
yes, kwa sababu pale kinachofanyika ni kwamba tayari watu washatoa ile value ya zile tuzo. Na ndio maana hata wasanii wengi, wewe mimi nakwambia, wasanii sio kwamba walikuwa busy, hawajaenda makusudi. Wala wanapokelewa pale tuzo, kuja kuwania wako nyumbani wamekaa.
Wako nyumbani wamekaa wanaangalia TV.
Sio umeelewa vizuri.
Eh.
Lakini kwenye hizi tuzo mbona kubwa tunaonaga wanaenda na wanakosa wanarudi nyumbani. Lakini hizi wanajua sasa huenda nikapata kabisa, uhakika kupata huko, lakini haendi. Kwa nini?
Eh.
Ameshazitolea value, yani hazina thamani kwake.
Na afu so kuna wengine wana kama sifa kwamba sienda, niko busy, wanachukuliwa.
Sio unaelewa vizuri.
Wengine kama sifa sasa hivi imekuwa.
Sasa hamna sifa za hivyo.
Eh.
Yaani sifa za hivyo ni za kitoto.
Ila hapo hapo kwenye tuzo niuliza mara kwanza naona sijapata jibu. Inakuwaje wasanii wanachukua tuzo na watu ambao sio mameneja, sio viongozi? Kwa nini?
Wenyewe hawapo.
Hawapo.
Yaani ile ni kusema sasa bwana hapa sasa tu fill blanket.
Ni kufill blanket, fill space.
Sasa viongozi kazi yao.
Wamejaza nafasi iliyoachwa wazi.
Zilizoachwa wazi zile.
Eh.
Kwamba bwana hapa cha kufanya sisi hata ungekuwa
Hata ungekuwepo pale
Wasimamizi, wasimamizi.
wewe.
ungemchukulia Harmonize tuzo.
Mwanangu.
Wasimamizi.
Wasimamizi.
Wasimamizi?
Eh.
Wewe umetokea huku kwenye viti kwa wageni waalikwa.
Eti,
Eh.
Umenyenyuka, wewe ni mwakilishi wa Harmonize.
Msimamizi watu wanamjua. Wewe nenda pale, sikia nikwambia sasa ukitaka siku nyingine.
Mama, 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 mama.
Baba Levo kashinda tuzo, wewe nyanyuka nenda.
Nyenyuka Lumato, kabebe tuzo wewe.
Eh.
Kachukua tuzo.
Ah, inajulikana, wajua hapa kwa kunipatia.
Wewe yoyote tu.
Ha?
Sababu mwenyewe hayupo sasa unataka tumpe nani? Wewe chukua nenda nyumbani atakutafuta Harmonize.
Alafu kabisa.
Anachukua tuzo yangu jana.
Ah.
Alafu kingine sasa, kingine.
Ah, see.
Sogeni, sogeni niwanong'oneze.
Eh. Eh.
Siku ile wakati msanii akishabeba tuzo pale, alikuwa akishuka ile tuzo anaiacha kwenye kamati.
Eh. Eh. Hi.
Hakuna msanii ameondoka na tuzo pale.
Walikuwa wanaziacha?
Hakuna msanii ameondoka na tuzo Superdome.
Ngoja. Ni Ni kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwa nini?
Na nikajaribu kufuatilia pale kwamba zile tuzo zimechukuliwa kwa ajili ya kwenda kuandika majina, yaani jina la mshindi.
Zikaprintiwe pale.
Sijui kama utanielewa.
Labda zikaprintiwe, labda zile hazikuandikwa majina.
Na hazikuandikwa majina kweli.
Hakuna wewe.
Wana sababu yao.
Hazikuandisha kwa nini hazikuandikwa majina? Ndio ujue hiyo sasa michongo.
Ehe. Na mimi
Yaani hapo ndo sasa point inakuja.
Sasa kwa pale
nilikuwa nishahoji hili swala wakati tunazindua ile tuzo, nilihoji hili swala na nikawauliza viongozi wa kamati. Nikasema kwa sababu hii ilikuwa ni plan ambayo ipo huko nyuma. Yaani kwamba watagawa tuzo, alafu baada ya kugawa tuzo wasanii wataziacha tuzo, alafu ndo watakuja kuwapa baadaye.
Kwa nini?
Yaani wanaenda kuandika majina. Niliwauliza wakakosa jibu, wakasema walikosa jibu linaloeleweka in general. Yaani niliuliza kwamba ni kwa nini msanii aache tuzo? Yaani kwa nini tuzo ya msanii ambaye ni mshindi ikaandikwe jina baada ya yeye kutangazwa ni mshindi? Ina maana nyie wanakamati hamjui kwamba fulani ndo mshindi, na kama hamjui nyie nani ambaye anajua?
Maana pale zilikuja kama kwa pale kwa mtu amekaa na nyuma na beseni lake na glasi zake.
Na vibox
Haya, chui. Nani?
Au
anazungumza.
Haya, chui.
ni wanaangalia upepo.
Haya, nani Zuchu? Haya, chui.
Kuna mtu kama kanuna kwa hiyo jamaa kitu.
Tumpe tuzo.
Nani? DA.
Sasa kama ndio hivyo.
Haya, chui. Nika maandazi.
Kama ndio hivyo unafanya.
Semaji Kanuna.
Semaji kanuna.
Hebu mpeni tuzo semaji.
Wanaweza kuleta hii itakuwa noma hii. Hebu mpeni hata moja.
Haya, haya. Chua.
Jamani.
Kwani unajua hiyo kitu pia inazidi kuniaminisha kwamba kulikuwa na ile kitu kwamba kila mtu apate. Mwendo wa kugawiana tu.
Tugawiane.
Kwa sababu kama tuzo zimeandaliwa, imagine hadi unatangaza kitu, ina maana watu washakiandaa tayari. Yaani huwezi kutangaza kitu na hujajiandaa. Umeshaandaa na tunaona kwa wenzetu. Unajua hadi tukue lazima tukubali hizi changamoto kuzimaliza.
Bwana, hiyo chance iliongea kwamba sababu ni tuzo za wenzetu mbele, wakina Michael Jackson wanapewa tuzo zile. Tuzo inachukua hivi inasomwa, yaani tuzo yenyewe ina jina
Pale
Ina jina
inasomwa.
pale tayari,
tayari.
Sio karatasi.
unaelewa? Sio karatasi.
Anachukua this belongs to Michael Jackson.
Alafu sasa ubaya karatasi zenyewe si basi zinakuwa
Yeah, anapewa. Wow, I'm so proud of you. Sasa pale inakuja karatasi. Hii tuzo ni
karatasi yenyewe tukikagua zile zingine zile zikawa zinaandikwa na kalamu ikawa.
Na peni.
hazijaprintiwa.
Sasa kama tuzo yenyewe haijapitiwa, no.
Ai bwana no.
Wala tuache.
No, nisikilize mimi, msiondoke.
Mimi naondoka bwana.
Kama tuzo yenyewe haijulikani atapewa nani. Wakiprint pale nani ata
Kuna mzee mmoja pale alifanya mistake pale.
Au wana print pale pale.
Chasi, kuna mzee
au kuna mashine ya kuprint print.
Wana print pale pale. Ukuta wana
mmoja alisoma pale. Kuna mzee alipanda pale akasoma. Aliposoma kumbe alisoma karatasi ambayo mshinda aliyepita. Akachoka akaisoma pale. Kama
Ilikuwa ni ya Diamond, alirudia tena.
watu wakashtuka, Jamani, nani mwandishi bora? No. Ni hapa, okay. Yeah, nilitokea.
Mimi naamini kuna changamoto kwenye uandaaji. Yaani tunarudi pale pale. Uandaaji, kamati ina vitu vingi sana vya kufanya.
Kamati inabidi iwe makini sana.
Yaani ili tuzo hizi zipate heshima. Huwezi amini ndugu yangu, tusiongee uongo. Value ya tuzo zetu ni ndogo sana. Na ndio maana unaona hata wasanii wenyewe hawashiriki kihivyo.
Yeah.
Yaani hawaonyeshi hata ushirikiano.
Hawajitokezi kabisa.
Mtu imagine kuna watu wameshinda tuzo hadi hata kusema tu asanteni mashabiki zangu tumeshinda hii.
Yeah, hata MC na.
Hamna. Sio elewa. Nitafute msanii ambaye alipost akasema niko kwenye kategori fulani TMA. Mtafute wewe.
Wachache sana.
Ila next time wafanye hivi, viongozi wetu tunapenda kusupport sanaa ya muziki, sawa ya burudani kwa pamoja.
Ni tena wale wa upcoming.
Ma MC wachague ma MC wako ambaye kidogo una hawa kidogo wako fresh, lakini isiwe sana kituko sana.
Yeah, hilo nalo neno.
Idrisa kituko, Omidi naye akaanza kwa kituko. Umeona vizuri bwana? Anakuwa ni mtu mmoja tu, mwingine yuko smart.
Ndio.
Sasa wakiwa wawili pale inakuwa kama bato sasa pale.
Yeah, alafu
Afu hiyo issue ya MC DI na Lumato.
Yani
Hiyo issue ya MC hiyo, MC ni kama walionekana kama wanachafua stage, yani stage ilikuwa na watu wengi sana pale.
Yeah. Kabisa.
Yani stage ilikuwa na watu ambao hawatakiwi. Unajua akishatangazwa mshindi, anayetakiwa kubaki kwenye stage ni yule anayetangaza, anayekabidhi tuzo pamoja na yule anayetangaza.
Yes.
Kwa sababu anayetangaza, anayesoma mshindi si anakabidhi tuzo.
Yuko pale ndo anakabidhi. Na yule ndo anatakiwa, yule ndo kipaumbele.
Ehe. Abaki pale kwenye stage pamoja na anayekuja kupokea.
Eti excuse
Yes.
Ma MC wawe mafanya.
anaenda kutoa tuzo pale, anaambia excuse, haujui. Acha excuse awe proud na watu wake walikuja naye pale, atoe tuzo pale, aongee ajiachie.
Azungumze.
Eti excuse, haujui, leo najua Sasa nini ni maana yake?
Kwa kifupi ni kwamba utaratibu wa ma MC kwenye tuzo TMA mwaka huu haukuwa
Ndio.
Wamezingua.
mzuri. Wamezingua kwa sababu ukianza tu kuangalia hata wale ambao walikuwa wanafanya, walianza mwanzo.
Kwanza ma MC walichelewa. Kwanza ma MC walichelewa shughuli.
Hilo niligundua pia.
Mimi mara ya kwanza naona MC, kwani leo kuna ngonjera?
MC kapanda saa 5.
Sio naelewa vizuri.
Hey, MC kapanda saa 5.
Naelewa vizuri.
Kwa hiyo ma MC pia kuna time
Ma MC wamechelewa.
Wala dia nikuuliza bwana kaka, hawa ni MC wa leo, si nikuuliza?
Yes.
Wakasema hapana bwana. Ni dada mnene yule na mwingine.
Kwanza watu walijua wameenda kufanya show.
No, si unaelewa vizuri.
Watu walijua wameenda kufanya show.
Si unaelewa vizuri.
Mimi nikasema au
Yaani kwamba kuna namna ambavyo ma MC pia wamezingua kwa sababu gani? Unakuta MC anaongea kuliko hata yani anasahau kabisa dhumni ambalo limetuleta hapa ni dhumni gani.
Yeah, kweli.
Umeelewa vizuri? Anaongea kiasi kwamba anaweza kuongea dakika 15 20. Alafu mtu wa tuzo anakuja kuchukua dakika 2 zimeisha.
Dakika 2.
Yeye ataongea tena zaidi. Unajua Idris alikuwa anachekesha. Mwenyewe alikuwa anaweka vituko.
Ommy Dimpoz anachekesha.
Anaweka vituko. Wanampoteza Alia.
Wanampoteza yeye.
Sio unaelewa?
Eh.
Alia sio vitu vituko. Sasa anakuwa kama hayupo kwa sababu yeye hamna sehemu anaweza kuingia.
Yupo kimya.
Yupo kimya.
Ali alikuwa anasoma matangazo.
Yes, sio unaelewa vizuri. Sasa ile ni mbaya. Yaani wanakuwa hata kama wote mko mnafanya kitu gani, lazima mjue namna ya kubebana.
Wangetuachia wale wale mara ya kwanza.
Ila wale walikuwa wanaongea sana wale wawili, Alia yeye anakuwa anashindwa kuingia popote kwa sababu kila wanachoongea ni comedy.
Comedy.
Sio unaelewa vizuri?
Akadua Stop like that, stop like that.
Wakawa wanampoteza mwenzao.
Stop wewe, stop like that.
Bwana hatujapenda hilo swala.
Stop like that.
Hatujapendezwa nalo bwana hilo swala. Inabidi tu
Bora ma MC wa mwanzo walikuwa wale wale wangeendelea kuhost.
Wangemaliza show.
Wale wangemaliza. Bado tushalizika. Tuko shazoea. Tuko shazoea.
Sawa, tuwapitishe haraka haraka.
Yeah, kabisa.
Mimi naomba DI tupite haraka haraka kwenye vipengele hivi. Tuseme kama tunapitisha au tunafanyaje. Tuzo ya msanii bora wa hip hop amechukua Young Lunya.
Sawa. Fresh.
Tunapiga tiki DI.
Yo.
Lumato tiki.
Fresh.
Wimbo bora wa hip hop kachukua pia Young Lunya.
Sawa.
Piga tiki.
Iko sawa.
Vizuri sana. Ingekuwa ni hivyo.
Iko sawa.
Basi maneno asingekuwa.
Asingekuwepo.
Iko sawa.
Msanii bora wa Singeli amechukua Dulla Makabila.
Yeah.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Lakini ukisema Misso Misondo.
Yaani bwana da.
Bro, no wewe hapa acha mambo yako bwana. Misso Misondo akafanya nini?
Umesikia kihindi kaka?
Kihindi gani ya kwake? Kutoka Naye huyo bwana.
Ameisample.
Tumwache.
Ila ameisample mwanangu wewe. Wewe umesample.
Kwa hiyo hujafurahishwa Dulla Makabila kuchukua tuzo.
Dulla Makabila tuzo haina shida, ni msanii mzuri. Lakini Misso Misondo naye. Kikweli wale ni wale watumbuizaji, hii tuzo haikufaa.
Haikufaa.
Wale watumbuizaji, tumbuizaji.
Ngoja, mlimwona Dulla? Dulla amempigia mganga wake pale pale.
Yule anafanya masiada mengine kwa serious. Mimi naambia ni kweli.
Dulla na waganga si damu damu na wewe.
Ndio nakwambia si waganga wa mji. Oh.
Dulla Makabila anaweza akasema ni mganga ile ni kweli.
Mganga kajichanganya nakwambia. Mganga sikajichanganya. Mganga akasemaje? Sasa mwanangu, kuna tuzo nyingine ilibidi uchukue. Ila tuzo akachukua Mario.
Aya.
Dulla mwenyewe akastuka. Tuzo akachukua Mario. Mario kaingiaje tena kwenye muziki wangu wa Singeli?
Kwenye kategori
Kwenye kategori ipi?
Ganga kwenye traffic pale, traffic lights. Umekaa pale.
Waganga kutoka mbali sana.
Another.
Nyingine ni S2kizzy akachukua kama producer bora wa mwaka kwenye tuzo ya
Hapo hapo.
Hiyo ni sawa.
Hapo kuna shida hapo. Hapo kuna shida hapo.
Kuna shida gani tuambie?
Shida ya kwanza, niangalie kamera vizuri. Tukisikiza zile nyimbo zote ambazo S2kizzy ameproduced. Mwishoni kuna sikia Analyzer. Hit zote song. Enjoy Analyzer kwa mbali. Sina Analyzer. Ding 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 Analyzer. Sio vizuri. Yule bwana yule Lizer wanamfikiriaje kwenye tuzo? Kwa sababu hit song zote nyimbo mwishoni Lizer unamsikia. Hiyo inakuwaje ndugu zangu?
Lizer Ambapo mimi namuelewa producer Lizer mara nyingi sana ni Lizer ni mkali wa mixing.
Kuna shida iko hapo. Yes.
Na almost nyimbo nyingi ambazo anazifanya wasanii wote wakubwa yeye huwa ndo anapiga final touch. Ana clear, ana clean nyimbo, anaweka sound sawa, anaweka vocal sawa, unajua yeye ndo anafanya mixing. Na ndio maana mara nyingi sana unasikia
Ulisikia hata ametajwa pale.
Sasa
Umesikia hata amementioniwa?
Labda pia nichangie.
Umesikia?
Kutajwa ni kitu kingine.
Unajua nikwambie.
Umesikia?
Sasa nikuelekeze. Tulia. Unapozungumzia Lizer kama alivyosema mshikaji. Lizer sio kama S2kizzy. S2kizzy anatengeneza wimbo from the scratch. Kuanzia chini kabisa. Sio unaelewa vizuri, anaunda beat nini kila kitu. Kwa hiyo akisha kutengenezea kila kitu na ukaimba kurekodi kila kitu. Mtu akwenda sasa kwenda kumalizia tu kwamba hichi hakijakaa sawa tukiweke hivi, hichi tukiweke hivi, hichi hapa tukipunguze kidogo tukiongeze hivi. Ni Lizer. Ila S2kizzy ndio kazi kubwa.
Na okay. Kwa hiyo ana haki kupata tuzo.
Ndio maana
Basi tumpe shout out sana S2kizzy.
Lakini all in all pia.
Yeah, yote kwa yote pia.
Liza.
Liza ni producer mkali sana. Ameproduce ngoma nyingi sana. Kuachana na mixing.
Yeah.
Yaani Liza in short ni product ambayo iko complete.
Sasa okay, hiyo mpaka lini? Yaani tunauliza hiyo.
Mpaka lini?
Mpaka lini?
Tusubiri tumtafute Liza.
Atatuambia.
Hebu sasa hebu tutafutie tuzungumze.
Mwanzo unajua alikuwa na produce
Sasa hivi ana blush hivi.
Labda alishauriwa na wewe.
Na muda wote.
Bwana umri umeenda.
Muda wote yupo na
So umri bwana, kwani mtu mzima eti.
Wewe Liza mtu mzima wewe.
Umri umeenda.
Umri umeenda. Mwacheni tu. A blush tu.